Ingebaki breaking news. Heri angesema sasa nimejaribu mara mingi sana kujua na kuua watoto wangu juu ya yale tunapitia. Let me tell you the truth. Nimejaribu but imeshindikana. Sasa nikasema wacha tu nigojee mazishi yangu ni ya Saturday. Sasa huyu boyfriend yangu. Okay. Haikuwa ati kwenda kuajiriwa kazi. Ili happen si, sasa hapo ndio nilikuwa mke wa mtu. Juu alienda akanifungia kwake. Kunifungia kwake.
Hello, Kenyan Prime viewer. It's your host, Charity Jones. And today, guys, we have come to document yet another story for you. We are not going to say the location of today's story because it's a very sensitive story and we want to keep the location of our interviewee private. So, guys, today's story is one which is very emotional and very, very hard, even as you're going to be listening to it. Remember, this is the Kenyan Prime TV. Subscribe to our channel, like, share these videos, and be motivated. So, guys, we are going to enter our location for today. So stay tuned to find out today's guest. Karibuni, karibuni. Si ndo tunajikaribisha. Hodi huku. Habari mam. Tumekuja. Asante, asante. Tumefika, even though tumechelewa kidogo, tumefika sasa.
Nilisikia mko home.
Aha.
Hapa ndio naishi.
Oh, wow.
Yeah.
So, guys, we have finally reached our destination. It has been a long journey, but we thank God. So stay tuned as we listen to Jane's story. As we have told you, we are here at Jane's home. Nilishawaambia jina yako.
Yeah,
We are at Jane's house and we have come to document her story. It's quite a sad one, but we hope that at the end of it we are going to be motivated and she's also going to feel at least healed because it's very, very difficult. We are going to be talking in English na Kiswahili. So kwa wale our viewers ambao wanapendelea sana tukiongea Kikuyu, kwa siku ya leo tutaongea Kiswahili. Karibu sana Jane.
Asante.
Unaweza anzia na kuambia majina yako kamili sasa, ile iko kwa ID.
Okay.
Yeah.
Majina yangu kamili ni Jane Wanjiru Ngugi. Niko second born kwetu. Tumezaliwa tukiwa watoto 9, lakini tulikuwa 10, mmoja akaaga. Sasa tumebaki 9 na mimi ndio second born kwetu. Mimi ni msichana wa pili.
Msichana wa pili.
Wa kwanza ni msichana pia.
Okay.
Vijana wako huko chini ni wadogo. Second, yani kutoka kwa wasichana tuko wasichana 4. Alafu sasa kijana. Sasa vijana ni wa huko chini kabisa. Sasa sisi ndio wakubwa.
Oh. Okay. Jane, story yako ni very, very sensitive kwa sababu some of the details hatuta disclose.
Yeah.
Lakini ukisikia maybe huyuko comfortable kushare kitu, hata kama nimeuliza swali, feel free.
Okay.
Uniambie hapo siwezi sema. Maybe I don't know if you are comfortable ukituambia ulizaliwa wapi na kukua kwako kulikuwa aje.
Yeah. Okay, mi nilizaliwa upande ya Narok, but sahii naishi mahali fulani. Nikasoma mpaka pahali Mungu alinibariki nikafika pahali masomo yangu ilifika. Okay, not, wacha niseme tulikuwa watoto 9, but siku ya hatukuwa 9, tulikuwa wadogo. My mom wakaachana na my dad. Nilikuwa kitu class 4, nilikuwa kitu class 4, class 5. Walipoachana kila mtu akaenda kivyake. Dad akaenda akaoa, mom naye akaolewa. Si tukabaki tu na mom, but si kama tumebaki na mom juu leo tuko kwa dad, kesho tuko kwa mom. Ikaenda ikaenda tu hivyo miaka kadhaa. Hapo nikafikisha class 7. Sasa hapo ikakuwa worse kabisa. Juu nilipofikisha class 7, Okay, my dad akakuwa sasa na yeye ameoa. Masomo yangu ikakuwa sasa kama sasa ni kama sasa sitarudi shule tena kwa sababu kenye kilifanyika hiyo time nilikuwa about first nilikuwa 10 years tukaanguka na gari, tulikuwa na my mom. Tena masomo yangu ikakatika kiasi juu nilikaa muda mrefu sana bila kurudi normal, juu nilikaa miaka 2 nje. Sasa ndio nikapona nikarudi, na ilikuwa accident mbaya sana juu nilikuwa nimeumizwa sana kichwa. Alafu miguu ilikuwa yani wacha niseme nikianza historia yangu, first of all naweza sema kuna Mungu mbinguni. Isipokuwa tu ni neema ya Mungu, singekuwa uhai. Kifo ilianza kuniandama kitambo until now. But najua one day one time hii story yangu itakuwa ni testimony. Yani ati mtu anajua ni kweli kuna Mungu mbinguni. Hata ukipitia tu shida tudogo, unaona tu kuna watu wamepitia mashida. Nilipoanguka na gari, nikarudi shule. Nikapona na nikarudi shule. Nilikuwa na 10 years. Kurudi shule kufika class 7, mama ali tena alikuwa ameolewa, wakaanza tu furugano hivi kufurugana na hao sasa mabibi wa huko venye alikuta huko, lakini ni brother bibi, yani brother ya huyo mzee mwenye alikuwa ameoa my mom, brother yake, bibi yake, wakafurugana hivi na my mom. Kufurugana, mimi sijui nilikosea wapi by the way. Juu brother yangu alikuwa mdogo, alikuwa na 5 years hivi na mimi nilikuwa mkubwa. Sasa hiyo nimefikisha kitu miaka 13 14 hapo. Kwenda mtoni niliwakuta wakipigana huko, mama akaniambia niende niwakatasane wakipigana. Huyo mama alikuja akanikuta mtoni, akanidunga hapa kichwa, nikaanguka chini, damu ikajaa. Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kukatwa. Shule ni kama tena ikashinda kabisa juu tulifanya kesi, tulienda kotini, tukafanya kesi. The end of the day aliwin juu ya pesa. Sisi na mamangu tukabaki hapo, tukabaki tu hivyo na tukasema ni sawa. Na hapo ndio ndoa ya mamangu iliisha. Sasa akaside na sisi. Naye dad akanichukua akanipeleka mahospitali nini, nikapona. Sasa kupona, huyu mama na yeye aliolewa na babangu hanitaki. Hapana, anasema mimi ndio shida. Nikakuwa nilikuwa na stress sana na nilikuwa na depression. Depression ilinianza zamani nikiwa mdogo. Juu babangu alinichukua akanipeleka hosi, macho karibu tena nayo ipotee, ndio hiyo nikapelekwa Kikuyu nikafanyiwa operation. Mama ako na stress, ame lose kesi na venye alikuwa ameuza mpaka vitu zake. Dada akanichukua akanipeleka hosi. Sasa dad juu ya stress aligonjeka. Na mimi ikakuwa ni masomo yangu ni kama imefika mwisho. Juu hata nikifanya KCPE nilifanya juu nilikuwa nimejiandikisha, so si kusoma nilisoma, kwa hivyo nilisoma mpaka class 7. KCPE ni kuenda class 8 ni juu nilikuwa nimeandikisha mtihani hapo sasa ndio. So ni kama tu nilisoma mpaka class 7.
Na unajua hizi furugu za hata babako na mamako waachane zilikuwa zimeanzishwa na nini?
Siwezi jua kwa sababu najua sometimes siwezi jua nani mbaya na nani mbaya au ni huyu au ni huyu. Juu tulikuwa still young. Sasa mtoto mdogo huwezi jua, dada nakwambia hivi, mama nakwambia hivi. Sasa huwezi jua the truth. Sasa ndio sahi ndio nakuanga sahi sasa juu nimekuwa mkubwa ndio nilijua nini ukweli ilikuwa wapi, nani alikuwa mbaya na nani alifanya.
Ilikuwa
Sasa juu ni wazazi, ni nani ningeblame? Hakuna, wote ni wazazi wangu, huyu ni babangu, huyu ni mama yangu.
hakuna.
So hakuna mtu naweza sema ni mbaya. Wote niliwasamehe tu na hiyo ikaisha. Isipokuwa dada alikufa 2009 akatuacha, lakini alituacha tukiwa home. Na alikuwa ameoa mke mwingine. Sasa huyo mke alitufukuza. Kwanza mimi alinifukuza, hakuwa anataka kuniona.
Na babako huo wakati ambao unaenda unamlilia, unamwambia dad nipeleke shule, dad sisikii vizuri, na akichochwa na huyu mke mwingine, alikuwa na side na mke, alikuwa na side na wewe?
Mimi kabisa 100%.
Aha.
Hata ndio maana wakati aliaga tulifukuzwa kabisa juu alikuwa anamuuliza kwani yeye tu ndiye amezaliwa kwa hii boma?
Juu alikuwa na side na mimi 100%.
Isipokuwa tu yule mke ndio hakuwa anawataka huko.
Lakini saa ile dada alipass, mambo tena sasa ikakuwa ngumu ngumu kwangu zaidi.
Mhm.
Kwa sababu sasa hapo nilipopona kutoka hospitali, unanisikia sasa tena nimekatwa kichwa, nimepona.
Mm. Mm.
Kurudi home, maisha ikakuwa ngumu zaidi. Ndio sasa kulikuwa mtu mwingine babangu alikuwa ameajiri huko home. Alikuwa anamchungia mang'ombe juu babangu alikuwa Masai.
Mm.
Alikuwa anamchungia mang'ombe huko. Sasa venye tulirudi home, huyo kijana akaniambia niende kwao nikaandikwe kazi ya nyumba na brother yake. Na ni kweli mpaka saa hiyo brother yake anakuanga lawyer hadi saa hii, ni lawyer mkubwa.
Mm.
Lakini siwezi mtaja, ako tu huku na ni sawa, hiyo hainistoshangi hata saa hii.
Mm. Mm.
Alienda, but venye tulifika kwake haikuwa ati kwenda kuajiriwa kazi.
Mm.
Ili happen, si, sasa hapo ndio nilikuwa mke wa mtu. Juu alienda akanifungia kwake.
Mm.
Kunifungia kwake, unajua sasa tulikuwa sio ati kujuana, hatukuwa tunapendana, ni venye namjua kwa sababu ako home na anajua every situation ya kwetu nyumbani.
Mm.
So ananitekea advantage ya venye home kuko.
Nyumbani kwenu kuko. Na pia the fact that ukienda kwa mama si kuzuri, ukienda kwa baba, na wewe wakati huo ulikuwa umekuwa kuwa na wale wadogo wako.
Si kuzuri, kwa daddy si kuzuri. Nilikuwa wadogo wangu wako. Sasa hao huyu sister yangu mwenye tunakaanga naye mwenye nimekuambia wa boys wameenda huko, kuna mwingine mwenye alipass 2017 na sasa huyo ndiye alikuwa mdogo.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Na sasa unaona huyu mwingine ni mkubwa, huyu mwingine alikuwa yeye ameolewa. Alikuwa mkubwa kidogo juu hata yeye pia aliolewa akiwa mdogo. Kumaliza tu class 8 akaolewa.
Na ameolewa.
So si unajua huyu alikuwa kwake, sasa na mimi ndio nilikuwa sasa hao wengine tu walikuwa wamebaki na mama, hao wengine wadogo.
Mm. Mm.
Sasa huyo alipass na huyo mwingine na sasa na aka kakijana aka kalituma tena nikatwe.
Mm. Mm.
Sasa si unaona mama ako na watoto watatu hapa wadogo.
Mm. Yeah.
Sasa alikuwa hao ndio walikuwa na mama yangu hao wadogo.
Muda ukafika sasa ukaona
Nika
wazazi ni kama hawakushiki vizuri kwa sababu ni vita kila wakati, ukaona hata hukuwa unataka kuolewa.
Mi sikuwa hata sikuwa najua kuolewa siku ni nini.
Aha.
Nilijikuta kwa kitu ambaye hata sielewi, siwezi kukuambia ati marriage ni tamu au hata saa hii siwezi kukuambia ni tamu au ni mbaya.
Mm.
Kwa sababu ni kujikuta, nilijikuta yani kitu hata haikuwa ndani yangu, sijui ni mbaya au ni nzuri, nilijikuta ndani.
Mm. Mm. Wewe ulikuwa unatafuta tu kazi.
Mimi nilikuwa natafuta tu kazi, nikazaa watoto watatu.
Mhm.
Hao saa hii ndio baraka kwangu.
Mhm.
Sasa sisemange hii ilikuwa mbaya juu sasa ndio baraka kwangu, ndio wananifanyia kila kitu.
Mm. Mm.
Kasichana kangu si nimekuonesha hapa, kananifulia nguo, kananifanyia kila kitu.
Naam. Mm.
Si saa hii siwezi kufua mpaka manguo, but najaribu 1 2 3 hapa.
Mm.
Hii mkono yangu haikuwa inakunja hivi, juu ilikuwa imekaa hivi.
Mm. Mm.
Venye sasa iliwekwa chuma. Sasa unaona ndio msaada kwangu wako mtoto.
Mm.
Juu si unasikia sasa hivi venye iko baridi, si unaiona iko baridi kabisa.
Naam. Mm.
Ni juu nimetoa hiyo kakitu hapa. Haitakangi baridi, hii chuma inavuta nini baridi sana.
Mm. Baridi.
Sasa nilipoolewa huyo mzee naye tuliachana 2010.
Kabla ya hata tupatie huo hiyo story ya the way you got married and you did not even plan it, Jane ambaye amepitia mambo magumu sana na kwa sasa alikuwa anatuelezea how marriage for her was not a plan, sio jambo ambalo alikuwa analitarajia.
Yeah.
Alidanganywa kama msichana ambaye tu alikuwa anatafuta ajira. Jane, niwathiĩ niwahingĩrwo nyũmba, amekufungia.
Yeah.
What was going through your mind?
Okay. Sasa kwa akili yangu nilikuwa nafikiria, well, nikisema nirudi home babangu ataniua, juu ile uoga.
Mm. Mm. Yeah.
Ni wapi nitaenda?
Mm.
Sijui mtu yoyote. Kwa my mom nikienda ataniua.
Mm.
So sasa ninakaa tu hivyo. So sometimes sipendi kujaji mtu.
Mm.
Cause mimi nimejikuta kwa ma situation.
Mm.
Isipokuwa saa hii sasa ati nimegrow nikajua hii uzuri na ubaya.
Mm.
Unaona sometimes ukikuta mtu kwa situation fulani, usiingilie kumjudge, usiingilie kuchukua mawe kumpiga.
Mm.
No, no, no. Kwanza ebu follow, alafu uchunguze mawazo yake.
Then uchunguze background. Wacha kwenda kuchukua mawe kumpiga, wewe ni mjinga, kwa nini ulifanya hivyo, haungefanya hivyo. No, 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 usikimbilie kujudge. Juu saa hiyo mimi nilikuwa mtoto, so singekuwa nikijua ati niko na right yangu. Huyu mtu naweza mstaki, naweza rudi home na baba yangu anikubali. Nilikuwa na hiyo fear ati nikirudi home nitauliwa. Unaona?
Naam.
Nikienda kwa babangu atanichapa, nikienda kwa mama atanichapa. So niko na fear ndani yangu, hata mimi mwenyewe sijijui. So sijui ati au niko na right au ninaweza toka nikute mtu hata jirani nimwambie ABCD kume happen, kume happen. Sikuwa na hiyo knowledge kwa ndani yangu ati niseme hata akinitoa nitaenda tu niambie mtu venye kunaendelea. Sikuwa naye hata, nilikuwa just mtoto ndani yangu ya mawazo, nilikuwa mtoto wa daddy na mom, only that, hakuna kitu kingine nilikuwa najua. Ndio maana ukikuta mtu don't ati usikimbilie kumjudge, wewe ni mjinga, ungefanya wewe ili ningefanya, but sikuwa na knowledge siku hiyo.
Naam.
Kukaa hapo nikajikuta nilikuwa na mimba ya my first born, kijana wangu wa kwanza. Hapo sasa ndio shida ilianza ya maisha yangu. Sasa nikwambie, huyo mtu alinipitishia machungu, machungu mpaka saa hii jina yake mpaka sitakangi kusikia ikitajwa. The pain. Mpaka ilifika wakati mama yake alichukua nguo zangu akanitupia nje, nikuwa na katoto ka 3 weeks ako kadogo, ati nimeenda kuharibu boma ya mtu. Na mimi hata nilienda akanidanganya hana mke, kwenda ako na mke na mtoto, na nilijua after nimezaa.
Kwa hivyo alikuwa pia mdanganyifu.
Singejua ningeenda, si ndio? Singejua ningeenda wapi, nitafanya nini na huyu mtoto. Mi bado ni mtoto, ni mtoto amezaa mtoto mwingine. Nilikuwa na just 17, mtoto amezaa mtoto mwingine. Sikuwa najua mtoto analewango aje, sikuwa najua nitapeleka wapi. But kuna kitu mama yangu alikuwa ameniambia, usiye niletea mtoto, nitampeleka wapi? Na niko mtoto na nimezaa mtoto. Dad ananipenda, mama wa kambo ndo huyu, hataki kuniona, nasikia kuniua. Na alikuwa serious kwa sababu alikuwa karibu kuua mtoto wangu. Huyu mtoto wangu ni Mungu tu alimuokoa juu venye nilirudi home nikaona tu sina otherwise. Alichukua mtoto wangu karibu amgongesha, kwenda kumgongesha nikapiga nduru, watu wengine wakakuja wakaniokoa. Sasa unaona nilipitia tu machungu. Akili yangu tu ilirudi kwa ule mwanaume venye sikutaka kujua venye ananifanyanga. Nilirudi huko huko. Kurudi huko tena nikashika mimba. Mtoto tena akuwa na 6 months ya kijana second born. Nikang'ang'ana na maisha. Nikang'ang'ana, nilikuwa nasoma kanisa ya 7 day. Nikang'ang'ana na maisha, nikazaa huyo mtoto tena na mateso. Na sikuwa na, nilikuwa nafukuzwa, natolewa manguo natupiwa nje. Naenda home nadanganyana nimekuja kusalimiana. Siku kadhaa nakaa wiki 2, mimi mwenyewe ndio najirudisha. Akikuja akinifukuza nakaa kwa mlango na watoto. Niko na mimba na aka kako ni kadogo ka kijana. Nikazaa tena huyo second born. Siku mind ati yenye napitia. Lakini tulikaa. Ninaenda tu sometimes nafungukia mtu kiasi lakini naogopa. Sasa kufunguka kwangu kidogo ndio sasa naungana na wamama, mtu ananiambia oh nini nini, nikajikuta tena nikazaa huyu. Kukaa nikapata mimba ya saa third born.
Third born.
Sasa mwenye sahi msaada wangu kabisa. Sasa nilikuwa naona ni wabaya lakini sasa naonanga ni baraka kwangu. Hapo sasa ndio maisha tena ilienda sasa. Sasa alikuwa anataka nitoe hiyo mimba. Yeye alikuwa mtu amesoma. Kaniambia yeye hawezi kaa na mtu mwenye hana akili, hafikiri kazi yako ni kuzaa tu. Lazima utoe hiyo mimba na usipotoa nitakuua. Alikuwa ananichapa nikiwa na hiyo mimba na bleed. Huyu mtoto wangu ni wa Mungu, ati hakukufia kwa tumbo na hakupata shida yoyote. Sasa sile nilizaa, nikazaa kufikisha 2 weeks. Sasa hapo tena vituko ikaanza. Hii mtoto sio wangu, mtoto ni wa pasta wenyu. Na mimi nilikuwa innocent by the way, sikuwa najua mwanaume mwingine. Yeye tu. Mimi hata venye watu wanasemaga mipango ya kando, hata sikuwa najua hiyo ni nini. Kuhusu akili yangu iko tu watoto na home Na mam na dad, sikuwa najua mambo mengine, hata kuongea na watu maneighbors huko nje kwangu ilikuwa no, kwa sababu ndani yangu kuna uoga.
Kwa hiyo ndoa. Mm.
Hata sio yeye ananiambia usiongee, mi mwenyewe najiogopa, hata mi mwenyewe najiogopa mpaka kunena na babangu nimwambie ati napitia napitia.
Mm. Mm.
But dad kuna pahali ilifika dad akaona sio normal juu nakaa kama depression ilikuwa sasa, nilikuwa nimekaa kama nimetokwa na wazimu.
Mm. Mm.
Unaona saa ingine nakaa nastuka, alafu sometimes ni kama nikiongea kitu nasikia, "Ah, huyo mtu hayuko sawa." Sasa ndio dada aliona hii situation imekuwa worse, huyu mtu hayuko sawa, lazima nijue ni nini kinaendelea.
Kinaendelea.
Sasa kukuja ndio sasa nikaona heri tu nimwambie, aniue ni sawa, akinikubali ni sawa. Nikaambia babangu kila kitu na venye napitia. Sasa kutoka hapo baba akanishika, kila kitu nilikuwa nahitaji ilikuwa kwa babangu, kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hapo babangu akanishika, sasa stress ni kama ikaisha, depression ikaisha. But huyo mwanaume sasa ndio tuachane kabisa. Huyo baba watoto wangu, baby daddy alikuja.
Mm.
Nilikuwa nimeenda church, kulikuwa siku ya Saturday.
Yeah.
Siku hiyo nikaenda church, nikabeba watoto wangu kama kawaida, mi nikaenda church. Kutoka jioni ndio tulianguka na pikipiki, nikavunjika mkono na mguu. Kuvunjika mkono na mguu, watoto hawakuguswa, but mi nilivunjika hii mkono ya left na mguu ya left.
Mm.
Sasa tena hapo mateso ikaanza. Alinitesa, akanitesa. One week nilipitia mateso, nikamwambia nipeleke hospitali, akasema hana pesa ya kumwaga mwaga. Watu wa kanisa wakakuja akanichangia. Sasa hiyo dada amekufa.
Mm.
2009 dada amekufa.
Mm.
Nikaona sasa maisha sasa imefika mwisho. Kila kitu ilikuwa babangu, kula, kunywa, kulipa nyumba, kila kitu ilikuwa daddy. Sasa nini, maisha yangu ni kama imeisha, sina option nyingine, nikafukuzwa home.
Mm.
Watoto watatu na baba yako amekufa, nani atakulelea? Mi nikatoka tu home nikarudi huko kwake. Sasa nilipofikisha akasema yeye hana pesa ya nini ya kunipeleka hosi. Nikalipiwa na watu wa kanisa. Kwanza mzee mwingine alikuwa anaitwa Baba Nyambura, alikuwa wa Kemri, yeye ndiye alinilipia.
Mhm.
Alikuwa anaitwa Gitahi wa Giathi, yeye ndiye alinilipia wakiwa na bibi yake.
Mm.
Nikapelekwa hospitali ya Pateli, nilikuwa nakaa Limuru, nikapelekwa huko hospitali ya Pateli, kila kitu wakanilipia bili zote, nikapelekwa kwa nyumba, wakanilipia nyumba, chakula, nini.
Shughulikia. Mm. Mm.
Kukaa huyo mwanaume wiki ya pili alinifanyia maajabu. Alikuja usiku na hiyo bibi yake, akachukua kila kitu yake, akarudi akakuwa ametuwekea nini dawa kwa chakula, tukufe tukule, tukufe tuondoke, wabaki na mke wake.
Mm. Mm.
Mi sikujua kama kuna dawa ameweka chakula juu sasa unaona sina mtu wa kunipikia na watoto ni wadogo, hakuna mtu anaweza, si kama sahii ati ni watu wakubwa wanafanya kila kitu, ni wadogo.
Mm. Mm.
Kwanza kaka queen kangu, queen kalikuwa na 3 month. Tunaona sasa ni watoto wadogo, hao wengine ni wako hivi, hakuna mpaka hawatembei mpaka vizuri juu ni tutoto tudogo tuote.
Ni watoto wadogo. Mm.
Mama Nyambu huyo mama Shikwa ndiye alikuja akaniuliza, hii chakula kwa nini mmepika nani? Nikamwambia hakuna, si chakula imeharibika. Nikamwambia haijaharibika, ilipikwa jana.
Mm.
Kwenda kutest chakula ilikuwa alikuwa ameweka dawa ya panya. Sasa hakutest, alistusha kiharufu. Nikamwambia hebu niekee kidogo nisikie, akaniambia hapana, hautaonja, wacha nikuoneshe. Akatupa hizo chakula tukapee umbwa zilikuwa za landlord wa ploti, umbwa zikakufa. Wakaanza kupiga nduru. Mi kujisikia, nilijisikia nilikuwa kwa Patel hospitali, nilikuwa kwanza nini, chief amenisunguka na nilikuwa nimewekwa pengo mkono moja, hii haijavunjika right.
Mm.
Kuamuka nini shida? Ulikuwa unaua watoto.
Mm.
Watoto wanani? Na siku nilikuwa na pressure, ilikuwa nikisikia kitu kidogo nazimia, nikisikia tu kitu kidogo nazimia. Sasa nashindwa watoto ninaua kivipi?
Mm.
Sasa ndio nilikaa nikarudisha fahamu. Hata kukaa tu hivi nimezunguka na askari wa chifu wa Limuru. Hiyo ni sheria ya kujibu. Hata ukianguka lazima utajibu sheria. Ulikuwa unataka kuua watoto.
Mm. Watoto.
Sasa ndio nilipatiana statement, nikamwambia mimi hata mkitaka mshahidi niko naye.
Mm.
Mwenye amepiga nduru Mama Shiko, hebu awape hiyo statement kutoka mwanzo mpaka mwisho. Juu mimi siwezi sema chochote. Sasa yeye ndiye alienda akawaambia.
Mm.
Ukweli mimi ndio nilienda huko na ni mimi niliona chakula ziko na dawa, na mimi mwenyewe hata ndio nilimwagia hizo umbwa zikakufa.
Mm.
Na kulikuwa hivi, huyu mzee ndiye alikuwa anapika.
Mm.
Huyu mama si mnaona nini? Hawezi pika, hawezi fanya kitu. So ni baba yake alifanya nini? Akatoroka.
Mm.
Na alitoroka kabisa juu nilikaa huko kitu miezi 3 na sikumuona tena. Hata nikihama kurudi home sikuacha nimemuona.
Mm. So alijua amejulikana akatoweka.
Hapana. Alijua amejulikana akatoroka.
Aha.
Sasa sikutoka siku nilikaa, dada amekufa 2009, saa ni 2009 dada amekufa kitu December hivi 2010 nikarudi home.
Mhm. Hata na shida zako, watoto.
Na mashida zangu na watoto wangu, hata hakuna kitu mimi nilibeba Limuru.
Mm.
Nilienda na watoto wangu watatu nikijuanga sasa dad hayuko, sasa maisha ni mimi na watoto wangu na Mungu wangu.
Mm. Unaposema ulirudi nyumbani, ulirudi wapi haswa?
Home kwa mama yangu sasa.
Aha.
Naye mama yangu unaona wali separate na ule
Na dad. Na ule aliyekuwa amemuoa.
juu yangu. Sasa sikuwa unaona sasa tumeenda kotini, tumekesi sasa haya hakurudi huko.
Mm. Mhm.
Hapana, yeye alisema sasa heri ni side na mtoto juu nitafanya nini?
Ajikalishe.
Sisi tupo watoto ati juu ya marriage, wacha tu nikae na watoto.
Mm. Watoto.
Mama akatoka huko akakuja akakomboa. Sasa sahi mahali yako sahi, hata sahi anakomboanga tu.
Mm.
Akakuja akakaa hapo. 2010 nikaenda tu nikamkuta huko. Sasa kuangalia station yake amekomboa, hana anything, venye hajarudisha kila kitu.
Mm.
Yes, atarudi home but ule mama hataki mamangu arudi home.
Mm.
Sasa tukakaa huko na mama, nikamwambia sasa ni venye kuko niko na watoto, hata kama sasa sina nguvu, wacha tu nitafutie watoto wangu na wewe utafutie watoto wako.
Mm.
Sasa hiyo sister yangu alikuwa uhai. Mi nikatoka tu kama kawaida.
Mm.
Mimi hakuna kazi singefanya, bora watoto wangu wakule.
Mm. Wapate chakula.
Kenya kazi nilikuwa nimeapa sitawahi fanya, sitawahi sa club au ni ukahaba. Hiyo kazi nilikuwa siwezi fanya.
Mm.
Kama ni kukufa, well, wacha tukufe.
Mm.
Nilijitahidi
Ni kazi zipi hizi ngumu ulikuwa unafanya?
kupiga mawe, nilikuwa nashona mishipi ya shanga, kufua nguo, hizo ndizo makazi nilikuwa most nafanya.
Mhm. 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 Mm.
Nikisikia pahali tu kuna kazi, alafu sasa tulikuwa tunauza na dadangu viazi. Dadangu mwenye alipass alikuwa anauza viazi.
Mhm.
Sometimes ananiajiri nimuendee viazi huko kwa mashamba, nitafute viazi, natafuta, nakuja naleta, na yeye anauza, ananilipa hivyo sasa.
Mm. Mm. Mm.
Kutoka huko naenda Kware kupiga mawe. Sasa kutoka huko nikakuja huku, nikakuja na huko sasa nikahamia Mai Mahiu.
Mm.
Nikaona heri baada ya kukaa hapa, mama ako hapa, sister yangu ako hapa.
Mm. Mm.
Ah, wacha niwaondokee at least nione kama kuna mahali ingine naweza enda.
Mm.
Niangalie kama maisha itakuwa sawa ili niweze kusomesha watoto juu hapa ni 100% siwezi rudiana na huyo mwanaume.
Mm.
Sasa nimedecide kabisa.
Na hakukutafuta?
Hapana.
Mm.
Sasa nimeanza kuongea na watu, nimeanza kuerefuka, kuongea na watu, kuongea na watu wananiambia huwezi pitia hayo hata ukienda huko ni hivyo sasa unaona?
Mm. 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 Haizi badilika hata ukirudiana na yeye.
Haisi badilisha nini? Sasa na mimi nikakata kauli moja.
Mm.
Watoto ni wangu, nitalea na nitafanya everything ili watoto wangu wakule na wakunywe.
Mm.
Sasa ni 2010.
Mm.
2011 nikakaa home bado.
Mm.
2012 sasa ndio nilitoka huko nikahamia mahali kunaitwa Mai Mahiu.
Mm.
Kuhamia Mai Mahiu nikakuja tena nikaanza tu kazi ya hoteli. Niliajiriwa kazi kwa hoteli.
Mhm.
Nikafanya mahesabu, nilikuwa nalipwa 130 per day.
Per day.
Ai, hiyo mahesabu haingiani.
Mm.
Nilifanya miezi 2 niko na watoto, nalipwa 130 na hii 130 ndio inikombolee nyumba, nipee watoto chakula, everything.
Mm. Mm. Mm.
Ai, nikaona hii mahesabu haingiani, hata nikijaribu kufanya mahesabu haingiani, naingia kazi saa 10 usiku natoka saa 1. Sasa hata siwezi ona time ya kwenda kuhaso haso huku nje.
Mm. Mm.
Nikaona hii kazi inanifunga, heri niache nitafute sasa vibarua za nguo.
Mm.
Nikaacha hiyo kazi. Sasa nikaanza kutafuta vibarua za nguo, nikarudi Kware kupiga mawe.
Mm.
Sasa lakini ilikuwa kama Monday hiyo ni kazi ni Kware.
Mm.
Tuesday kufua manguo.
Kufua nguo.
Naenda usiku nafua manguo mchana, nikimaliza nakaa chini kushona mishipi.
Mm.
The following day niko Kware.
Mm.
Sasa hata masaa mingi sana sikuwa nalala, nilikuwa nalala masaa chache sana. Juu usiku sasa ndio nilikuwa naona time nzuri ya kufanya kazi kwa nyumba yangu, nifulie watoto wangu nguo, nioshe nyumba, Kila kitu sasa ya nyumba yangu masaa ya usiku.
Mm.
Sasa nikiona bado masaa ni mengi, naanza kushona tu usiku, kuamuka 5. Sasa unaona masaa mingi nilikuwa na work, hata sikuwa napata time mpaka ya kukaa na watoto. Ni venye nimekuwa busy.
Busy.
Usiku ndio tu tunakaa na wao, dakika kidogo sana wamelala.
Wamelala.
Unaona sasa ingine mimi sasa nimebaki hapa natufanya fanya makazi yangu. 2013 nikaendelea tuna hiyo kazi. Sikukufa moyo. 2014 pia, 2015 sasa hapo ndio nini tena ile uchungu iliingia. Lakini sasa unaona kutoka 2010 hapa sasa nimekuwa peke yangu mpaka 2014.
Yeah.
Hiyo kipindi yote sasa nimesikia, nimefeel, nimepona, sasa niko sawa na niko na peace.
Na ulikuwa na amani.
Sasa mpaka kutafuta kuhustle hainipei stress, bora tu nipate job. Na mimi nilikuwa naitiwa kazi ya manguo sana juu watu walikuwa wanajua kazi yangu, so walikuwa naita Shiko, Shiko ndio anafua nguo vizuri.
Ni mzuri.
Sasa nilikuwa naitiwa makazi, simu yangu ilikuwa 24/7, kuja kuja unifulie, kuja unifanyie hivyo. 2011
Kwa hivyo bidii ulikuwa nayo kabisa.
kabisa mi mpaka saa hii unaona mpaka saa hii niko hivi, ni venye tu hii mkono haiko inafanya, lakini najifunza saa hii kushona shona. Watoto wangu wanashonanga, lakini mi mwenyewe najifunza kushona. I wish, nasemanga I wish nilikatwa mguu. Hiyo tu ninasemanga mpaka saa hii, mpaka saa hii sikatangi tamaa. Hapana. Lakini kenye nasemanga ni I wish ningekatwa mguu, nibakishiwe tu mkono, nijifanyie kazi.
Ujifanyie kazi. Our viewer, what a sad, sad story that despite the hardships that she has suffered, she wishes if only angemkata mguu, kwa sababu angekuwa anaweza kuwafanyia, angekuwa anaweza kufanya kazi ili awatafutie watoto wake.